Haleluya, ndugu ambao mnatufuatilia katika vipindi vyetu vya Morning Light ambavyo vinatoka hapa Gilgal, naomba nitumie nafasi kuwakaribisheni nyote katika kipindi cha asubuhi ya leo. Mungu wetu ni mwaminifu na ni mwema, analo jambo tena lingine jipya kwa ajili ya maisha yetu, na mimi naomba kila mmoja aweze kujiweka tayari kuandaa moyo wake na nafsi yake kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu katika siku ya leo, hasa hasa wakati huu tunapotaka kuianza siku nyingine mpya ambayo Mungu wa mbingu na nchi ametupatia. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Mimi ni Askofu Eliabu Sentozi Gilgal Pasias. Biblia inasema siku zile amri toka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandika kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya kutoka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya na jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamwita jina la, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Ujumbe ambao nataka kusema katika asubuhi hii ya leo ni kwamba kila mtu andikwe mahali pa chimbuko lake. Kila mtu andikwe mahali pa chimbuko lake au kwenye chimbuko lake. Biblia inasema katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 38, pale ambapo mwandishi Luka alikuwa akizungumzia kizazi cha Yesu. Yesu alikotokana katika uzao wa jamaa ya Ibrahimu mpaka kurudi kwa Adamu. Mwishoni kabisa katika mstari wa 38, mstari ule unasema wa Enoshi, yani yule aliyetangulia kwenye mstari wa 37 alitokana na Enoshi. Alafu Enoshi naye katika huo mstari wa 38 alitokana na Seti. Seti naye alitokana na Adamu. Adamu naye alitokana na Mungu. Yaani nasoma wa Enoshi, wa Seti, wa Adamu, wa Mungu. Ikimaanisha ukifuatilia nani baba yake na Adamu, wakati kila mtu ana baba duniani, Adamu baba yake ni Mungu. Ndiyo maana ya mistari hii. Wa Enoshi maana yake mtoto wa Enoshi, wa Seti kwa maana yake Enoshi mtoto wa Seti, wa Adam maana yake Adam, Seti mtoto wa Adam, wa Mungu maana yake Adam mtoto wa Mungu. Adam alizaliwa na Mungu, mtoto wa Mungu. Sisi sote kwa laini hiyo tunatokana na Adam, na Adam anatokana na Mungu. Kwa hiyo chimbuko letu kila mtu duniani ni Mungu. Tukiwa tuko mahali sipo petu, tumetafuta chimbuko bandia, kama tunavyoliona katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, kuna watu wanaitwa hawatokani na Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, hawatokani na Mungu. Kwa nini hawatokani na Mungu? Kwa sababu wamejiondoa katika laini ya Mungu ambaye ndiye wanatokana naye. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo Biblia inatupa Jambo ambalo leo nataka nizungumze kama ufunuo, jinsi ambavyo tunapaswa kuhakikisha majina yetu yapo pale kwenye chimbuko letu. Soma sura ya 4 mstari wa 6 waraka wa kwanza wa Yohana unasema, sisi twatokana na Mungu, yeye asiyemjua Mungu sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Roho ya upotevu inafanya watu wasitusikie tunaposema neno la Mungu, na hawatusikii kwa sababu wamejifanya kutokana na Mungu, wamejitafutia chimbuko bandia au asili bandia, asili ambayo kwa asili si asili, bali ni asili bandia, na kwa sababu ni asili bandia hawatusikii. Lakini wale wanaotokana na Mungu wanatusikia kwa sababu sisi twatokana na Mungu. Sasa baada ya kujenga msingi huo, nirudi sasa kwenye maandiko niliyosoma. Biblia inasema amri ilitoka kwa Kaisari Augusto kwamba iandikwe orodha ya watu wote wa ulimwengu, na kila mtu amri ile ilimtaka akaandikwe kule alikochimbuka jina lake. Kama mfalme au Kaisari atataka kuona orodha ya watu wote ulimwenguni, maana alikuwa akitawala ulimwengu wote wa miaka hiyo. Roma au Rumi ilikuwa inatawala ulimwengu wote wa miaka hiyo. Kwa hiyo mfalme wa Rumi aliyejulikana kwa jina la Kaisari, ndio cheo cha kifalme, alikuwa anataka kupata orodha, sensa ya watu wote wa ulimwengu. Lakini katika namna ya kuandika orodha, kila mtu aandikwe si kule anakoishi, lakini aandikwe kule alikochimbuka. Asiandikwe kule kwenye mji anaoishi, aandikwe kwenye kule anakochimbuka. Hiyo haimzuii kuishi anakoishi, lakini asafiri kwanza, aende akaandikwe kwenye chimbuko. Baada ya kuandikwa, arudi aendelee na maisha yake kule anakoishi. Mfalme ni Mungu. Mungu wetu pia anataka kila mtu aandikwe kwenye chimbuko lake, jina lake liandikwe. Siku moja wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwatuma kufanya kazi, kuhubiri Injili, kupoza wagonjwa, kutoa pepo na kadhalika, na kutakasa wakoma na kufufua wafu. Wakaenda wakafanya hayo yote. Waliporudi walikuwa na furaha sana, wakamwambia Bwana, hata pepo wanatutii. Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Maana yake majina yetu, chimbuko letu ni mbinguni kwa Mungu, na majina yetu yanapaswa kila mtu yaandikwe, yawe yameandikwa mbinguni. Kila mtu awe na jina lake limeandikwa mbinguni. Hayo ndiyo maelekezo ya mfalme Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anataka jina la kila mtu liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima mbinguni, ndio chimbuko lake. Sisi sote chimbuko letu ni mbinguni, maana sisi sote ni wa Adamu na Adamu ni wa Mungu. Chimbuko la Adamu ni Mungu. Yohana amesema sisi sote twatokana na Mungu, tunatokana na Mungu. Kama ndiyo hivyo basi, majina yetu, Yesu alikuja duniani ili wale waliojitafutia machimbuko bandia kwa baba bandia Shetani, majina yao wakayatoa kwa Baba wa kweli mbinguni, mahali pa kweli, Baba wa mbinguni, majina yao wakayaondoa mbinguni, wakaenda kujiandikisha kwenye Baba bandia kuzimu kwa shetani. Yesu alikuja duniani ili kwamba wote waliofanya hivyo wageuke, wahakikishe majina yao yameandikwa mbinguni. Kwa swala la mtu anafanya nini, anahubiri, anaimba, anafanya chochote, anatoa pepo, kwa mujibu wa maneno ya Yesu si jambo la msingi sana. Ni jema, lakini si la msingi. La msingi ni jina kuandikwa mbinguni. Kwa akawaambia, msifurahi kwa sababu mapepo yamewatii, lakini furahini kwa sababu mna majina yenu yakiwa yameandikwa mbinguni, mna majina yaliyoandikwa mbinguni. Hilo ndilo mlifurahia. Orodha iandikwe, ndiyo amri ya mfalme. Watu wakasafiri, Yusufu akasafiri, katoka mji alikuwa naishi unaitwa Nazareti, akasafiri kwa sababu chimbuko lake ni Bethlehemu alikotokana na Daudi. Daudi ndiye ambaye Yusufu yule alikuwa anatokana naye. Kwa akasafiri kutoka Nazareti alipokuwa naishi, akahakikisha anaandikwa Bethlehemu kwenye chimbuko. Kwa haijalishi una dhehebu zuri na dini zuri, muhimu kwamba andikwa mbinguni, halafu wende ukaishi kwenye dhehebu lako vizuri. Alimaliza kuandikwa Bethlehemu, akaenda kaishi Nazareti kama kawaida, na shughuli zake akaendelea nazo kama kawaida za useremala. Lakini mfalme akisoma jina anamwona Bethlehemu, hamuoni Nazareti. Ukienda kwenye rosta, kwenye orodha ambayo iko ofisini kwa Kaisari, kwa katibu mkuu wa Kaisari, katibu kiongozi, katibu mkuu kiongozi wa Kaisari, ukaenda pale akakufungulia orodha ya majina ya watu wote walioko katika ufalme wa Kaisari huyu, halafu ukaendelea kutafuta jina la mtu anaitwa Yusufu anaishi Nazareti, hutakuta kitu Nazareti pale, utakuta Bethlehemu. Yusufu mwana wa Daudi, mwana wa Yakobo, mwana wa Daudi wa Bethlehemu, ameandikwa Bethlehemu kwenye ofisi ya katibu mkuu kiongozi wa Kaisari. Ukifuatilia jina la Yusufu unalikuta Bethlehemu, hulikuti Nazareti, japokuwa anaishi Nazareti. Kwa hiyo inawezekana tukadhani majina yetu yakishakuwa kwenye dini zetu yametosha, kumbe kule kwenye chimbuko kwa mfalme mwenyewe hataki kuona jina la dhehebu, anatakiwa aone jina la chimbuko Bethlehem. Kwa lugha hii mbinguni, jina lako limeandikwa mbinguni kwenye chimbuko, lakini anakuruhusu endea vizuri dhehebu lako, sali, tumikia Mungu, toa pepo, hubiri Injili, lakini jina lako haliandikwi kwenye Injili. Jina lako linaandikwa mbinguni. Jina lako haliandikwi kwenye mapepo mangapi umetoa. Jina lako linaandikwa mbinguni. Jina lako haliandikwi kwenye sadaka ngapi umetoa. Jina lako linaandikwa mbinguni. Jina lako haliandikwi kwenye ukubwa wa kanisa unalosali kanisa. Jina lako linaandikwa mbinguni. Jina lako haliandikwi kwenye vyuo vingapi ulisoma vya theolojia na vingine vinavyofanana na hivyo. Jina lako linaandikwa mbinguni, linasomeka mbinguni. Vyuo, jina la Bwana libarikiwe, endelea navyo. Kutoa mapepo, jina la Bwana libarikiwe, endelea. Kuhubiri Injili, jina la Bwana libarikiwe, endelea. Kusali kanisa unalosali, jina la Bwana libarikiwe, endelea. Lakini jina lako kwenye kitabu cha mfalme halisomeki hapo, linatakiwa kusomeka kwenye chimbuko, kwenye Bethlehemu yako ambao ni mbinguni. Wanasoma fulani fulani ameandikwa mbinguni, anatokana na Mungu. Halafu umehitimu tayari. Ni amri ya mfalme.
Jina la kila mtu liandikwe huko alikotokea mbinguni. Wako waliojitafutia machimbuko bandia, majina yao wakapeleka kwa kuzimu kwa shetani, na maandiko yamesema hao hawatusikii. Wale ambao majina yao yako mbinguni wanatoka na Mungu, injili kama hii inayohubiri sasa wanaielewa vizuri na wananisikia. Wale ambao hawatokani na Mungu wameshajitafutia uchimbuko bandia, wao wanaongea madhehebu na mapepo na ukubwa wa makanisa wanayosali, wanadhani hiyo ndiyo. Kwa hiyo hawatusikii, lakini wale wenye majina mbinguni wanaelewa ninachosema na wanatusikia. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Jumbe huu tembee pamoja nawe katika siku ya leo, kupe neema ya kiwango kingine, kupe uchaji wa kimungu kwa levu mpya katika jina la Yesu, amen. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu najua neno hili laweza kuwa msaada kwa kila mtu. Naomba lilete mgeuko mkubwa kwa wote walionisikia na majina yao waliokuwa wameanza kuyapeleka mahali siku kwa machimbuko bandia, wayarudishe tena yakaandikwe mbinguni. Leta roho ya toba ndani ya wote walionisikia katika jina la Yesu, amen.